Kwingineko, wanachama wa kamati kuu ya ODM hii leo wamekutana kutafuta mwafaka kuhusu mizozo chamani kufuatia malalamishi kutoka baadhi ya wajumbe wa Magharibi mwa Kenya wakiongozwa na katibu mkuu Ababu Namwamba na Dkt Paul Otuoma kwamba wametekelezwa au wametelekezwa katika masuala muhimu chamani. Geff Kirui ana maelezo zaidi.
Baada ya mvutano uliotishia kuvuruga uwiano ndani ya chama cha ODM, wanachama wa kamati kuu chamani walikutana mapema leo kutafuta mwafaka wa masuala yaliyowasilishwa na wabunge wa Magharibi mwa Kenya wakidai kutohusishwa na maamuzi madhubuti chamani.
Issues are in the public domain and without preempting any discussion of those issues, it is sufficient to say that a framework has been deliberated upon, and when everything is ready, we will talk about it.
And we have discussed a number of issues of interest to the party, and have decided that there will be another meeting in the future shortly.
Kamati hiyo ya wanachama 13 inayoongozwa na kinara wao Raila Odinga hata hivyo haikuwafikiana. Badala yake wakakubaliana kuandaa mkutano tarehe 12 mwezi ujao kutoa fursa kwa wanachama kutoa malalamishi yao rasmi. Kisha baraza kuu la chama NEC likutane tarehe 14 mwezi huo huo kuidhinisha mapendekezo ya kamati kuu.
When issues are raised with the intention of resolution to strengthen the party and to make the party move forward in a stronger position, it has nothing to do with the disgruntlement.
Duru chamani zinaarifu kuwa kinara wa chama Raila Odinga alimsomea katibu mkuu Ababu Namwamba sheria za chama kufuatia jinsi Namwamba alivyowasilisha malalamishi yake na kwa kutelekeza wajibu wake. Hata hivyo, Namwamba alijitetea akisema baadhi ya wanachama wamekuwa wakimhangaisha kwa madai ya kutumiwa na muungano wa Jubilee kusambaratisha chama. Geff Kirui, KTN Leo.